Verse 2.
Verse 2 ikoenda blizzy blaze blaze blaze, feelings heated, ladies hotter, no wasting time na cheki mbota, nishike kidesign sidai kushona, nishike kidesign sidai kushona, ninunulie nguo, twende kwa shop nishike kidesign badala tuende kwa fundi anishonee.
Yeah. Hold. Ehe. Sidai kushona. Ehe. Design ile nguo. Shone kushona.
Nishike kidesign sidai kushona. Mood ni proper, game ni poker, spotted once a game ni soccer.
Ehe. Okay. Hapo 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 hapo.
Double meanings ijakosa.
Mood ni twende twende one by one. Mood ni ehe.
Mood ni proper, game ni poker, spotted once a game ni soccer.
Poka. Ehe. Explain.
Mood ni proper, game ni poker. Mood ni proper. Kwa hivyo kama uko na kakitu na feel uko na furaha, umewin mahali, yani kila kitu yako imekuwa ikienda fiti.
Promotion jam ya vungu, yani.
Ndio hiyo buda, promotion jamo ya vungu. Hiyo sasa ndio game ni poker. Leo uko kuja kutesa, toa bunda, nunua drink nini, toto mfurahishe. Hiyo ndio game poker.
Yes.
Juu hapo hivi hakuna unaleta jokes kwa kazi kidogo, pale tunakata tei nini. Game ni poker. Spotted one sports.
Sport,
Spotted once a game ni soka. Nilimuona na bado kuna sport ya soka na kuna ile kumspot.
Kulim sport. Lakini kuna sport ya soka at the same time kufananisha.
Juu sport hizo mbili soka ina make sense.
Yeah.
Spotted once a game ni soka, na bado mchezo ni kabumbu, tuko kwa club kukatika nini, tuko tunajinai.
Game ni soka. Of course,
Spotted once a game ni soka. Nilikuwa jaribu kubring feeling ya kucheza, si lazima useme to dance.
Yeah. Si lazima, by the way. I like that. I like that. That's very intelligent.
Spotted once a game ni soka.
Yani hiyo ni intelligent sana.
Yeah manze, you have to go deep, yani utumie words zenye, yeah, words rahisi kwa mtu yote anaweza imba.
Alafu in a fun way. Yeah, exactly.
Na once wameishika, yani msee hata nice mbaya sana.
Top. Hiyo kwama, it sticks with you.
Yeah.
Inakwamaga.
Spotted once a game ni soka. Who that, who that? Kumes my friend ni noma. Crew iko set wako roja. Yani crew yangu wako set, hata kasi siko nao kwa club nikiwapigia simu, buda wale niko na kushow wale.
Hapo. Yes, wale wanaweza ingia anytime.
Spotted one, Crew iko set, crew iko roja.
Makamanda.
Spotted once again, roja that.
Roger that, yani wako Roger. Roger that.
Kawokitoki sasa ndo kasimu.
Roger.
Spotted once a game ni soka. Who that, who that, kumas my friend ni noma. Crew iko set, iko roja. Buda tuko lit, tuko Kariobangi. Washa crown me, no sipita marangi.
Hapo. Break it down.
Hey.
Break it down. Tuko lit, tuko Kariobangi,
Buda tuko lit, tuko Kariobangi. Mi nimetoka Huruma. Huruma inakuwaga imegawanishwa Huruma na Kariobangi ni Outer Ring Road.
Yeah. Outer Ring Road,
So tubuda tuko lit, tuko Kariobangi.
Bangi.
Kuna hiyo word Kario and then ile pilipili.
Ni pili pili.
Buda tuko lit, tuko Kariobangi.
Tuko Kariobangi,
Hiyo sasa hiyo ilikuwa intentional.
Okay.
Hiyo Kariobangi, msee wa Kariobangi I feel manze tuko well represented in a more intelligent way that msee anaweza imba na feel na own ngoma hata kama msee ametoka H-Town.
Yeah. Represent for the hood. Yeah. Okay. Does it still have the same meaning, double? Tuko hiyo, unajua Kario, hiyo mimi nasikia kama Kario bangi.
Just hiyo ilikuwa Kariobangi.
Ichukue beba. Kario, alafu Kario.
Kariobangi, yeah. Yeah, na bado tu msee hata anaweza ielewa hata ikiwa bila kuichambua sana.
Bado tunacheza hivyo hivyo.
Buda tuko lit, ni kaa funny comment.
Lit.
Msee anaweza sema kitu hujazilia kitu juu.
Okay.
Yeah. Buda tuko lit, tuko Kariobangi, washa crown me, no sipita marangi.
Bangi, yeah. Shaku crown, crown, crown ile paint.
Ile rangi mtu wangu, alafu najua nani alikuwa amefanya hii kuwe famous, Peter Marangi.
Paint ya crown alafu Peter Marangi.
Washa crown me, no sipita marangi.
Noma. Ai, Peter Marangi.
Tabu cheza hiyo kitu tena mtu wangu.
Washa crown.
Tuko swagare kuchoma picha sitaki.
Sitaki,
Wasupa mswati. Mimi ni Musa na maji.
Hapo tu tuko swagare. Hiyo inamaanisha nini? Ndio.
Kuswagare ni kudunga mtu wangu.
Look.
Kuvaa inakuanga organic.
Tuko swagare, kuchoma picha sitaki.
Kuchoma picha sitaki.
Ati kuswaga ni organic.
Kuswaga ni organic mtu wangu. Mimi hata sijui hapa nilalage nayo tu, yani naamka, ni organic.
Ni organic. Yani, you don't force this shit.
Choma picha sitaki wa super mswati. Mi ni Musa na maji.
Wasupa mswati.
King Mswati.
Wale watoto wake.
Wale watoto wake.
Line ile ya watoto ile.
Na nikifika ni maji mwikata kama Musa.
Kata kama Musa, yani vile Moses.
Mi ni Musa na maji. Niko vibe ya mahongo na mafisi. Mtoto amestana shuku home hana kiti.
Wait. Kwa nini mahongo na mafisi?
Mahongo na mafisi, mtaani kuna boys fulani aliniintroduce kwa hiyo jina Hongo.
Yeah.
Aitwa Kevo. Kevo, big up. Unajua hata utaniwatch, wewe upendangi hizi mambo za mneti. Oya.
Voke.
Okay. Yeye ndio alikuwa anasemaga fisi ni old school. Siku hizi ni mahongo, watu wanaangalianga tu juu.
Hongo. Mahongo.
Ukiwa juu ya hewa unaangalia ndio huyu toto, unavuka na yeye.
Inaona kila kitu. Ai, nayo. Sawa.
Yeye ndio hongo ilitoka hapo. Sasa niko vibe ya mahongo na mafisi.
Next slide.
Mtoto amestana shuku home hana kiti. Lenga kama lugha haijipi. On to the next, niko fresh, niko fiti. Huyu mwenye nimekuja naye akileta haziwezi.
Yeah. Chana naye.
Zidi.
Kuta mwingine mwambie nipe nawe.
Achana naye kamu. Kamu tu. Ndio hiyo sasa manze. Ready for you manze.
Ah, kali kali. I like it, I like it. Hiyo ngoma ni mbaya. So let me ask you, Konkodi.
Yeah. Yeah.
Mligonganaje na Musyoka na Bonai? First of all, nakwaga very proud nikiona Bonai na the whole Decimator cruise because it makes me feel like I didn't teach him, he got it.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Kuna concept huwezi fundishwa, but kuna concept you can get it.
Yeah, vitu zingine kulearn peke yako.
Una get?
Yeah.
He got it and he's doing it.
Yeah, he's doing great by the way.
Mligonganaje?
Bona mimi niko nafanyaga job hapo Kiambu Road. Club fulani kwaitwa Scotches.
Nataka uniokote from Migori.
Oh, from Migori.
Umesikia sasa producer Samora, alafu ushikanishe na Bonai.
Ah. Acha nikaa hapa, hii ni therapeutic mtu wangu. Alale hapa mtu wangu.
Nataka ushikanishe hiyo story.
So nimeshatoa hii ngoma inaitwa Konkodi na wasee wameipenda.
Yeah.
Actually jina Boye ilipoteleanga hivyo.
Hiyo ikakuzikwa.
I rebranded kwa so hiyo time ilikuwa tu Facebook. Mimi nilikuwa tu mse wa Facebook.
Yeah.
Nikachange jina. So mi kwa na Samora, najua Samora pia ni artist na bado anatumanage.
Yeah.
But hiyo time najua ilikuwa kustruggle manzi, mpaka madhangu alikuwa ananiambia, ai, hii muziki yako sasa umeshatoa ndevu, umezeeka, bado unafanya tu hii kitu na ileti do.
Yeah.
So at around 2015 ilikuwa ni release album yangu ilikuwa itwe May 1st.
Okay.
But due to unforeseen circumstances tuka have to hold.
Okay.
So by 2015 mimi nilikuwa too fed up na muziki. So I decided to quit.
Okay.
Nikapata job hapo Kiambu Road. And that's where I met Bonai.
Okay. Wapi Kiambu Road?
Hapo Ridgeways Mall.
Ah.
Hiyo time hata sasa I think hiyo club iko inaitwa Scotches.
Ah, ile base ya Kapok.
Ah, Kapokre, oh, umekula hapo hiyo
Kapokre, Kapokre na machipo na kamezea top.
buda kale kakitu achana nako. Kale kwa uchawi on another level.
Mbaya.
Yaani hapo ndo nilipata na Bona, ilikuwaga I think on a Thursday or
Ah. Alikuwa amekuja kula kiti moto.
kwa ile unajua mambo yake hii inaitagwaje hii dessert ya Mutahi hii ndio alikuwa anachapa hapo majioni yake.
Kiti moto. Kiti moto. Sawa.
Sasa tukiwa pale mimi ilikuwa karaoke night. Sasa ilikuwa ngoma Eminem, I remember. Nikaichapa and then kuna Eminem When I'm Gone.
Ngoma gani? Okay.
Saa alikuwa hapo nje yeye, hata sijui kana kumkanga Flash alikuwa pia hiyo day na boys fulani wao anaitwa Ras Jack.
Okay.
So mi kumaliza nilitokea ile side wako. I think tu pia ilikuwa tu given coincidence nipite hiyo side.
Coincidence. Yeah.
Mbona akaniita akaniambia, hey, unachapa mistari? Nini nini umeandika ngoma zako nini? Pia Flash ako hapo hivi, yeye akaniambia, noma nini? So Bona akaniambia unaweza piga mistari.
Yeah.
Tuende pale kando unipigie saa hii zenye umeandika. So mimi nikaenda nika do my thing. Bona alikuwa ametingika kiasi.
Yeah.
Akanipatia namba, akaniambia mimi sitakutafuta. Ukijisikia kunitafuta utanitafuta, tafute tu make do. Sasa ile contract nilikuwa nao before sikuwa na mse anakuongelesha na hiyo confidence hivyo.
Yeah.
Ilikuwa tuna try kitambo, tulikuwa tuna try.
Okay.
But this time mse amekuja na ako na confidence fulani that anaweza believe in my talent na aseme tuende to make do pamo.
Yeah.
So by nilienda nikasumbuliwa na hiyo kitu juu Bona alikuwa ametingika, and then Bona ukimwona kwa screen unamchukuliaga, ah, huyu mse ni joker nini.
Yeah, yeah.
Kuna persona fulani anakuwa nao kwa music.
Yeah. But ukimit is totally different.
Is a different person, business oriented person.
Yeah.
By the way, Bona, oof, Huwezi lalisha do yake.
Kijana ya shosho.
Kijana shosho apenda do.
Tuabe.
So Bona nikamcall saa 1 asubuhi. But alikuwa so impressed na mimi kufanya hivyo, juu alikuwa anatarajia wasanii wenye wataanza kuleta maustana nini.
Yeah.
So Bona I took it seriously, akaenda akabonga na Siox. Siku hata nimemeet Siox hiyo time.
Okay.
Bona akakam na track. Kana Appetite.
Track gani ya kwanza hii? Appetite, okay.
Ilikuwa tu ka demo kalikuwa kana sound tu funny funny, paka shindwa, hizi ni beats za Decimal kweli ama Bona ameenda mahali tu akachangamka.
Yeah.
Basi kwa ajua Msiox you operate.
Okay.
So I wrote a verse. Sasa kwa ajua mimi ngoma ni yangu na Bona.
Yeah.
Ika happen Joh Makini anaingia kwa ngoma.
Yeah.
And I felt threatened kiasi. Niliona mse sasa hapa hivi mimi ndio underdog nafaa kukuwa nasikika sana.
Yeah.
But Bona akaniambia verse yako ni moto, there's no need, and I trusted him, then tukazidi nayo.
Yeah. Usistuke. Yeah. Yeah.
So when ile time nilikuwa naenda kurekodi hiyo ngoma, the first nilikuwa naenda kurekodi ndo nilimeet Msiox. So Msiox ndo Bona akakuja akaintroduce Konkodi, but at the beginning kwa nimesainiwa to Bonai Visuals before Bonai na Msiox wa maji.
Okay. Okay.
Bonai alikuwa amefungua kampuni yake inaitwa Bonai Visuals, yeah.
Bonai Visual, yeah, naikumbuka.
Sa hapo ndo nilimeet Msiox.
Yeah.
Bona akamchezea ngoma zangu za kitambo, mademo.
Yeah.
So Msiox akauliza za okay, akona talent but
Hiyo take time kabla kubali, but akikubali
I think kuna, because it took me a long time before ni get nini Msiox ilitaka kuwork nayo.
hiyo utaka and no many, many people understand that, eh?
I think after Ready for You, I think it ilikuwa turning point.
Yes. Watu wakwaga frustrated na Musyoka, but they don't know there's something he looks for.
Wase wengi nilikamkulan.
He looks for. He doesn't work with just anyone.
Yeah, so I think hiyo principle yake, najua mimi nimezoea studio nikijisikia kwenda time yote.
Na record.
Buda, kuna sessions za wase wengine zi come.
Yeah.
Hivyo ndio ngoma Msiox nayo you have to plan and then you have to know what you're going to do pale.
Yeah, you have to plan structure. Yeah.
Sio ndio msumbue juu pia kuna projects za watu wengine, kuna zako, kuna pale Juliani hu.
Kuna waste time. Yes. Yes.
So I had to make sure nimekam fiti.
Yo kufundisha discipline. Not directly, but the way he works, he teaches you discipline.
First of all, una suppress wangu, it suppresses your pride, yani ilikuwa ga WAV file inarudi MP3 pap.
Yes.
Sasa hiyo yani, but so far so good.
Yeah.
Juu hiyo discipline na kujua nia nataka ndio imenibuild penye mimi niko sahi.
Yeah. Good stuff.
Juu watu sahi wanaweza jua, wanajua Konkodi, si watu wengi, si sema sijakuwa star but wewe naelekea huko mtu wangu.
Awe ni star. The reason uko kwa RNN, sababu wewe ni star.
Ya manze, shukran sana.
Sawa.
But people sahi,
Hapa tuostigi tu watu hivi hivi buda. Tulia.
shukran manze. Acha kunywa maji juu ya story, let me clear throat. But Msiox amenijenga to that point where I think tukianza saa, I think after kurecord nini Appetite, tuliduna Joh Makini, I wrote another song ilikuwa inaitwa Get Down.
So. Okay.
Hiyo ni single, nimedo peke yangu. Get Down kaenda na nilikuwa nime download 2 beats. Najua saa ile umeboeka kwa keja na sio shinda kiambia Msiox, Msiox niundie ni nini nini.
Yeah.
Ako na projects zingine. So I had to make sure nimeandika lines first, but ni lazima ningetafuta kitu ya kuvibe nayo, nijaribu kuget creative kiasi.
Yeah.
So I sent him through the voice note through nini WhatsApp. Ai, ngoma ni kali nini nini, nikaenda studio, aka make beat ingine yake hapo hivi.
Yeah.
Nikaikill, but tunajua Msiox upe na kuambia mtu ukweli.
Yeah. Akuchochagi.
Akinipatia lift sasa nikienda mtaani ndo akaniambia, Konkodi, there's something I work poa bado. I don't know what to do with your voice.
Yeah. Yeah.
You have great lines but kuna kitu hatujaipata.
Yeah.
So mi kwangu Msiox akiniambia hivyo ilikuwa zile, oh wow, manze hasa nafikiria kuni drop.
Yeah. Unaingiza baridi.
Nimeingiza njeve na sasa nimesha watu washajua msi ako Decimal. So nilikuwa niende mtaani nikakula tizi. Nikajaribu kutafuta saa beats zingine melo melo pop music juu I think hapo Msiox ndio alikuwa anataka kwanza niingie mali tutaingia commercial before, juu nilikuwa so hard, yani nikiandika verse ilikuwa ina sound ka cipher.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilikuwa nataka tu kill beat, yani ngoma ni ya mapenzi lakini ina sound cipher.
And not many people understand how to balance that thing. Na napenda that umeweza kuielewa.
Yeah, it's really hard by the way. Ni ngumu kwanza kuflip from doing hardcore music to commercial music, pop music nini. We kuandika words rahisi kwa kila mtu asikie ndio the hardest thing.
I understand. Na alafu si lose dopeness na realness yako.
Yeah. Sa lazima uhakikishe hizo vitu mbili ziko. Alafu unacheki ile background nimetoka ni yale marapa, lazima uhakikishe una prove your semi ni mkali.
Yeah.
Ndio kwa maana nilido Drinks na Mayangs, kuna swali kwa so vocal about it.
Hebu nipigie kwanza verse yako drinks na mayengs, drinks na mayengs wekamu tu.
Oya, sini Friday.
na kuna die game. Kasindano kamejaa med, karoro kamepiga mkorogo, mafisi wako chrome, mbogi ligimbonyosto, nikajuja juu venye kakothika, piga deki na bado kanapika, sema teke na figa ni ya mita, vile kana bend, boxer na haribika, akichuna mboga niko west, makali ya kirombo sani na chesa lafu shot, ile design ya revenge.
Drinks na majengs, drinks na majengs.
Yeah. Sasa hapo ndo niliingia fit hiyo ku compare words.
Yeah.
I think by then nilikuwa nisha get nini nafaa kudo. After Ready For You ilikuwa a turning point for me.
Okay.
Juu from there, juu hata ukisikia Ready For You ni so direct sana, sijatumia words sana za comparison.
Yeah. Yes, it's simple, easy. Ngoma ya malales.
So, oh, so ina noma.
Haina pressure. Tunaishi kwa peti.
Tunakata maji hivyo.
Ni maji hiyo, iko sawa?
Tuendelee. Aya, so hiyo ndio the only song sasa nilisema nimefuse style yangu ile ya kudo hardcore music na pop.
Yes.
So I jaribu kubring the two creative aspects pamoja na kuzimerge, na that's why I think it worked, because watu wengi walinijua through that verse.
Hiyo ni drinks na mayengs. Yeah. Nataka by 6:45 to go out of this motherfucker. Yeah, so drinks na mayengs ndio ulifind balance ya yeah.
Yeah, Drinks na Maeng sasa ndio ilipatia bearing of where to go na direction za technique andika ngoma.
Rada safi.
Rada safi, ilikuwa sanitizer, ilisafisha kila kitu mtu wangu.
Sasa hebu nipigie verse ya drinks na mayengs. Kuna vitu kadhaa nimesikia ukipiga, nataka nikustop uchambue. Twende.
Sini furahiday na kuna die game. Kasindano kamejaa med.
Hiyo tunaelewa hiyo. If you know, you know.
If you know, you know. Karoro kamepiga mkorogo.
Karoro kamepiga mkorogo, ma makeup nini?
Ma makeup. Nini karoro kamepiga mkorogo. Kwa jaribu kuingia street kidogo.
Mkorogo.
Wase mtaani wanaitaga makeup mkorogo.
Oh, lakini mkorogo pia kitambo ilikuwa bleach. Bado tu the same thing.
But the same thing, yeah, the same thing.
Okay, tukienda.
Karoro kamepiga mkorogo. Mafisi wako chrome, mbogi ligi mbonyosto.
Hapo Bogi Ligimbonyosto.
Mbogi ligi mbonyosto, ni wasi wa kunyonga.
Za kunyonga.
Wasi wa kunyonga sasa.
Mankireste.
Mbonyosto mtaani.
Oh, mbonyosto, mbonyosto. Okay, sawa.
Mbogi ligi mbonyosto.
Ligi mbonyosto. Ah, ni bad.
Nikajuja juu venye kakothika.
Nikajuja tika.
Venye kakothika.
Lakini ni juja alafu ti dabo dabo bado tu zile vitu zako.
Sasa unaona double double destinations, lakini bado mimi na reference uzito.
Kini ni destination pia, that's where we are headed.
Na pia destination hapo.
Thika.
Kajuja juu venye kakothika.
Thika.
Piga deki na bado kanapika. Deki tunaweza ongelea vitu mbili pia. Kuna ile ingine you know, you know, na kuna kuosha hao, kupanguza hao, hiyo ndio kupiga deki.
You know?
Na bado kanapika. Piga deki na bado kanapika.
Pika. Ehe.
Sema teke na figa ni ya mita. Teke, double meaning. Teke 1 meter race.
Kutoka Unyoya. 1 meter race.
Sema teke na figa ni ya mita.
Okay. Ni ya mita. Ah.
Na bado teke za kuwa dem. Dem pia miguu nini, mathighs, mahips na hiyo ni teke na figa ni ya mita.
Ah, kali. Mita.
Na bado ukitoka teke figa unaweza shinda pale ni mamita.
Mamita.
That was the meaning.
Kali. I like that.
Kajuja venye kakothika, piga deki na bado kanapika. Sema teke na figa ni ya mita, vile kana bend boxer na haribika.
Mita.
Hiyo ni self explanatory. Wajanja, wajanja, wajanja wanajua.
If you know, you know. Ah, kali, kali, kali. So Drinks na Mayengs, who came up with the idea?
Hiyo sasa Msiox, acha tuseme that's when ngoma ya kuga Master Ajab.
Siox. Master Ajab. Yeye ndio Master Ajab pale.
Yeye ndio Master Ajab, Master Ajab featuring sasa the rest the Decimators.
Yes. Yeah.
Tulikuwa na concept, tulikuwa na record ngoma ingine actually. It was another song. Can't really pin out ni kwa ngoma gani, but after hiyo tulimpatia tu concept na kaunda beat, kicks tu nini nini, si tukaenda home.
Yes. Okay. Okay.
So at around 2 ama saa 6 ndio mimi niliona message WhatsApp.
Yeah.
Hey guys, sikizeni hii. So alikuwa amechapa hook na verse yake hiyo verse 1.
Alinitumia hiyo hook by the way. Akaambia boss kiza hii hook, nikasikia kwanza hiyo we kamu, nikamwambia ni kali.
Yeah. Weka amo tu.
Je, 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 je.
Mi niliflip.
But the beat. So before we finish, I want to ask you something very controversial.
Yeah. Yeah.
Hii Drinks na Mayengs naona ni kama ndio ilianza kuleta hii new wave, ndio ili blow up hii new wave. So I saw this conversation happening online.
Yeah. Yeah.
Drinks na Mayengs, was it responsible for Wamlambez, Wamnyonyez ethic?
Ah, of course, of course. Unajua kuna watu wengi watakangi ku accept hiyo kitu.
Yes. Why would you say though? Why would you say that?
These words Shege Bona sasa. I remember sasa venye Msiox ametumia hiyo ngoma na kila kitu.
Yeah, Bona. Yeah.
Kila mtu alikuwa anataka kukill hiyo ngoma.
Okay.
Najua Msiox huwaga hivi. Ukiona ngoma imeandikwa Bonai featuring Decimators, kumaanisha Bonai alikill hiyo ngoma kutushinda.
Also ule mtu anaekaga wa kwanza
Mwenye lekaga verse moto ndio inakuwaga yake.
ndio anakuwaga yake.
Inakuwaga hivyo.
Kale.
So yeah, sa every time ukienda studio, yeah, ukitupata kwa studio,
That's very good motivation by the smart. You'll work hard jina yako ikue. Kali. Msiox. Wewe jo buda, ni mokamba we sata wewe mo akaleli.
Anajua kusoma vibe mbaya sana. Ukatupata studio utadhania ni church tunaomboleza huko. Juu inakangwa tu hivi kila mtu ameenda kwa kona kuham. So Bona hizi words alikuwa ameziona, I think aliona kibanda somewhere. Aliona msetu alishare labda mahali wa Mlambezi, sijui ilikuwa wa Mnyota ama wa Mlambezi, something like that. So Bona kwake ilikuwa tu kujinice.
Yes.
Oh.
Okay.
Hiyo word wamlambeza, wamnyonyeza na malaleza.
Nyonyez. Lez.
Hiyo Bona ilikuwa organic. Juu hata alikuwa chapaka freestyle and then Bona hiyo ina sound poa.
Okay. Poa, yeah. Yeah.
Na I think the our boys will pick from there because it sounded fresh na true.
Yeah. Okay.
Juu venye Bona anaisema kwa hiyo ngoma mtu yote ataisema.
Yeah. Yeah. But it's okay. I see that you were not throwing shade. They made it into a hot, hot song.
Yeah. Na walikulia at least
It's a hot line which was made into a hot song, which iko sawa.
wanajulikana wherever they are, they are earning their own living.
Safi sana.
Yeah, it's a win-win for everyone.
Thanks Konkodi kuja RNN Rhymes na Nonini.
Yeah, manze, shukran.
To me ni special ulikuwa kwa lineup yangu because naweza invite Bonai, naweza invite Frasha na Gabu and anyone, but you are the third generation kutoka kwa hiyo unajua hiyo nilikuwa hapo alafu nikaleta kina Frasha, kina Bonai.
Manze.
Wewe ni third generation, which is I'm proud to be seated here with you because na understand na naona kuna mtu ali understand the concept that I was doing na ameweza kuichukua na amepasia baton, na pia naweza kuencourage pia wewe if you can do the same, hiyo line iende, hii line iende, inaitwa family tree.
Manze. Yeah, man. Kulan tu along the ikuje tu peke yake, of course, manze.
Kuna uko fulani family tree, kina Kitusua alikuwa akiniambia ya hip hop.
Yeah. Yeah.
Hii ni family tree yetu ya genge. Hii family tree iende zaidi, pia wewe ulete mtu, family tree grow.
Kabisa manze ni but it's such an honor by the hata time fulani hiyo tukiperform Chronicles.
I feel proud to see it. Yeah.
Manze nilikuwa so excited, yani no nini tuna perform pamoja na wase because nyinyi watu niligrow nikisikiza you, Jua Cali, Juliani was a great influence nikianza.
Vibe ilikuwa top. Vibe ilikuwa top sana. Yeah.
I think around 205 ndo nilikuwa na realize, hey, manze naweza do music, I love music, I love what this guy is doing.
Yeah. Yeah.
Na so far so good, niko hapa na wewe and you're loving my lines at unaweza kaa hivi chini tuchambue lines hapa pamoja kwa hii show.
Kabisa. Na enjoy na naweza zichambua na naweza sikiza na tufurahi.
Mi kwangu hiyo kwangu ni win.
Yeah.
Si lazima niko nimejengwa ka kitu sahii ni feel ama sijui nimetoka wapi, nimeenda nimechapa show mahali fulani na tuanze kuongea bado.
Yeah.
Mi kwangu inakuanga about hiyo Kenya na create na wase wangu.
That
Viewer mwenye atawatch hii kitu atafeel kuna hiyo venye unasema kujengana.
Yeah. Yeah.
Umejenga Bonai,
Kurushia mtu yani bata. Rushia mtu kamba.
Bonai amenijenga pia mimi.
Yeah.
Probably
The world is a cycle going round and round.
tutapatana hapa tena RNN like 10 years from now, na niko na msanii wangu hapa, habo mwanze si
Yes. Mbaya sana. And ndakuwa proud. Mimi ni guka lakini niko proud yani.
mgenge, mgenge bado.
Line tu nile line tu nile, ndakuwa line iko sawa. Unaelewa?
Manze.
I like that. Napenda discipline yako and this is what most artists, especially the new wave, don't have. Na si semi wote, some. I like your discipline. Nilikuongelesha last week Thursday. Ukaniambia, because I usually shoot on Thursdays. Ukaniambia Thursday uko available, uko job. That's discipline. Ukaniambia kama tunaweza ifanya Monday, iko sawa.
Yeah.
And Monday, true to your words, you are here. It's these small things that make you successful. And that's why Bona was easy to pick you up and kina Musyoka.
I'm
Top. Endelea tu hivyo.
still hungry for this. Naona shida ni ati vile nakwambia mi kwangu nafikiri nikaa naanza tena.
Endelea tu hivyo. Yeah. Haujai kuwa comfortable ati sasa tuko sawa.
Zi mi kwangu nikaa naanza. So the moment niliona hiyo message yako, I was like, hey, manze nafaa kuenda ila kisa nitadu nini?
Yes. Yeah. Niko job.
I was begging, yani manze usiseme z.
Z, yeah.
Na hiyo kwangu mi huanga ina matter juu imati show ni kubwa aje ama ni ndogo aje.
Yeah.
Me I just go as long as iko na mafans wana watch watatu wanne.
Yes. It will bring on something new.
I want those 4 fans wakuje.
I like that.
Kiwa 10 niko sawa, mimi napiga show yangu watu 20 na wame nice.
Like that.
Yeah.
Konkodi, tufunge interview.
Yeah, manze.
Hawa ni watu wako, straight to the camera.
Aha.
Hakuna cha advice. Sema tu hapa. Sema tu unataka umuongeleshe, unataka kumwambia nini, anything.
Mpenzi mtazamaji, unaongea na Konkodi aka Boy Zulu aka El Papa Samba aka ule smarta wa ghetto. Na manze kajaini na hivi, kajaishika hivi. RNN manze, mtu wangu nimeshukuru sana kuhostiwa na Ubazu.
Top. Top.
Ubazu ametujenga na amejenga culture ya muziki ya Kenya manze. So bless. Ingia pale mneti, sikiza vibes.
Yeah.
Mistari nimekupatia sasa hii unaweza rudia hizo mangoma tena.
Zisikize tena kwa upya.
Unaweza usikize tena, ulearn kenye nilikuwa najaribu kusema.
Ulisema?
Will it? Ndio hiyo sasa, manze.
Will it?
Manze shukran manze.
Safi, anytime. Shukran.
Yeah, manze.
We are out, watu wangu. Till next week. Subscribe, share, RNN, yani endeleeni kusupport Konkodi, thank you for coming through.
Konkodi, Konkodi.
Decimators, Musyoka, Bonai, kila mtu Bonai Vision, mko sawa.
Yeah.
Endeleeni hivyo. We out.
Shukran manze.